Asante sana meneja wa Radio Nur, ndugu yangu, kaka yangu Habibi Isa na timu nzima ya Radio Nur kwa kuweza kutukaribisha kwenye hafla hii, kwenye mashindano haya, kwenye hii fainali ya Mtanange 2025. Mtanange 2025. Mtanange 2025.
Soma sana kitabu.
Bwana, kitabu ndo kila kitu. Unajua sisi bwana kidogo tuko tofauti na wenzetu kwa upande wa, nazungumzia wazungu wa Europe pamoja na Marekani. Hawa jamaa wana sifa moja kubwa ya kusoma vitabu. Yaani hawezi kukaa idle hata kama mnasafiri either kwenye ndege au kwenye meli, wakati huo unaangalia movie, yeye amekaa na kitabu pembeni anasoma. Kwa sababu ni utamaduni ambao walijengewa tangia wakiwa watoto. Hasa hii Mtanange 2025 inasema tusome sana vitabu. Kwa maana yake nini? Kwa sisi ambao tunachipukia tunatakiwa tuanze na hii ibada ya kusoma vitabu vyetu. Tukiulizana leo tangia Ramadhani ingie hadi leo umesoma juzuu ngapi? Kuna wengine inaweza tukaanza kukata kona. Laiti kama sio kwenye swala kule kusoma, tusingesoma, hatujafungua tena masafu hata juzuu moja. Ni msiba kwa kijana wa Kiislamu kwamba Ramadhani inaisha hata juzuu moja hujaweza kuikamilisha. Lakini sio mbaya sana, wakati upo hai basi revise hayo matokeo. Sema nimeshindwa Ramadhani, baada ya Ramadhani nitaendeleza kusoma sana kitabu. Ndugu zangu, mmeshiriki kwenye mashindano. Mimi nimekaa muda mchache tu kuona maswali ambayo yanayoulizwa, inaonekana kabisa yani vijana walijiandaa. Kwenye mashindano kuna ambaye wa kwanza na wa pili na watatu, lakini hamna aliyeshindwa. Kushindwa kunatokana either swali ambalo ulilolichagua kujiandaa nalo, au wakati unajiandaa kwenda katika hayo mashindano kuna vitu njiani hapa vilikusababisha hiyo kushindwa. Kushindwa kunaanzia mbali, hakuanzia hapa darasani au kwenye mashindano yenyewe. Inaanza preparation tangia mwanzoni, ulijiandaandaje? Wakati mwingine ni hofu tu ndio ambayo inasababisha wewe ushinde, lakini swali au majibu yake unayo unayajua. Kwa kitu cha kwanza kwenye mashindano au kwenye interview yote, ondoa hofu. Assume kwamba huyo mtu ambaye unaenda kukutana naye umeshakutana naye zaidi ya miaka 10. Kwa wengi wetu tunafeli sio kwa sababu hatujui, ni kwa sababu ya hofu ya kuweza kujibu mbele za watu. Tuliona hapa mifano, kuna wengine wanarudia swali mara mbili mbili, yani anajibu, anarudia anarudia tena. Sio kama hajui, ni hofu ndo ambayo imemkuta. Kwa hiyo wale ambao walishindwa sio kama hawajui, walishindwa ni kwa sababu ya hofu. Kitu ambacho nataka kukisisitiza zaidi kwenye huu mtanange ni idea nzuri sana. Inatufanya tuingie kwenye vitu vingi sana, kuweza kuchimba kwenye elimu nyingi. Nimeona hapa kuna watu kuna maswala yametoka kuhusiana na mirathi. Utawezaje kugawa mirathi? Mirathi is pure mathematics. Sawa? Yaani ukiweza kugawa mirathi, wewe unajua mathematics. So ni calculation tu. Tupu yani. Na huwezi kujibu swali la mirathi kama hujafanya calculation. Naamini wale waliojibu walikuwa na calculate. 1/2 times ile mali ngapi napata ngapi, huyu nitampa hii, huyu nitampa hii. Sasa kama haujui mathematics, manake hapo kwenye mirathi pia tumesha fail. Kwa jinsi yale maswali yaliyojibiwa, ni wazi kwamba vijana wetu pia kwenye mathematics wako vizuri. Kwa hongereni sana. Na jamii yetu kwa sasa ina shida sana kwenye upande wa mirathi. Yaani ukiingia mtaani huko, linapokuja swala la mirathi ni ngumi jiwe, ngumi panga, wakati formula tayari ilishakuwepo. Kwa nini watu wanapigana ngumi jiwe, ngumi panga kwa sababu ya mirathi? Aidha kwa kukubali kwamba zile ni calculation halali, ile kukubali, lakini pia kujua. Wengi wetu hatujui mirathi inagawanywaje. Wengi wetu tukiambiwa utapata robo, mwenzako atapata nusu, unahisi kama umedhulumiwa.
Kumbe mwenzio kapewa jukumu pia la kukusimamia wewe. Inawezekana kakuzidi kwa kupata mali pale, lakini akaambiwa tumia mali zako kumsimamia huyu. Ukireverse back hiyo utaona kumbe wewe ambao uliambiwa usimamiwe unapata kingi kuliko yeye. Kwa hiyo muhimu sana elimu ya mirathi ikaingia mtaani. Isiishie tu tunajibu kwenye hapa kwenye mtanange, lakini inatakiwa iende zaidi ikafanye kazi kule mtaani. Kwa sababu kule mtaani kuna vilio vingi. Watoto tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja, hawasemeshani, wanapigana mapanga. Kisa nini? Mali alizoacha baba, mali alizoacha mama. Kumbe formula ipo. Ni elimu tu kueleweshwa. Sasa hii elimu ambayo tunaipata isiishie kwenye vitabu. Twende tukaipractice mtaani, ndio tutakuwa kuna manufaa ya kile elimu ambayo tuloipata. Na uzuri zaidi mnaipata katika umri mdogo sana. Mshairi mmoja alisema kwamba elimu yani nakshi elimu ya utotoni ni sawa na nakshi kwenye jiwe. Pale kwenye jiwe ukienda ukaandika jina lako kwa kulinakshi, hiyo alama haitafutika. Hasa na elimu ambazo tunazowapa vijana wetu, kama watapata elimu katika umri mdogo, yani hiyo elimu haitaweza kuondoka. Ni namna tu wewe mwenyewe utawezaje kuitunza, lakini kwa kusahau kabisa kabisa inakuwa ni kitu hapana. Kwa hiyo nitoe wito pia kwa watu wa Mtanange kuendeleza haya mashindano yawepo kila mwaka na yazidi kusogea. Kati leo tunazungumzia mkoa wa Tanga, pengine mwakani naweza kuzungumzia kanda ya kaskazini, pengine tukaamua kuongeza mkoa mmoja. Na sisi kama benki ya CRDB kupitia Albaraka Banking tumeanza, lakini naamini tutaweza kuendeleza kadri ambavyo tutapata ushirikiano na nyinyi Radio Nur.
Takbir.
Ushirikiano wa Radio Nur, ushirikiano kutoka kwa wananchi, namna gani ambavyo utaweza kushirikiana baina ya CRDB na nyinyi, ndivyo ambavyo na sisi tutakaweza kuhakikisha kwamba mambo yetu yanaenda vizuri. Leo hii tunadhamini mpaka mashindano ya Tahfidhul Quran kitaifa katika viwanja vikubwa tu vya mipira. Naamini na Mtanange nao kuna siku tutafunika hapa Mkwakwani hapa. Yaani kuna mwaka mimi naamini Mtanange itakuja hapa Mkwakwani.
Mashallah.
Ambayo itakuwa ni kitaifa zaidi, sio ambayo tunazungumzia hii kwa Mkwata. Kwa hiyo vijana ni muhimu kujiandaa. Wanasema yani ng'ombe mzuri utamwona mnadani, si ndio? Kwenye haya mashindano pia kuna nafasi ya kujiuza wewe kama wewe.
Kabisa.
Kuna watu wanakuangalia hapa. Tare. Kuna mtu fulani kafanya vizuri, kajibu vizuri sana. Kwa nini mimi simchukue huyu nikamdhamini akaenda akasoma zaidi? Hizo opportunity zipo. Kuna opportunity mtu mwingine anaweza akasema bwana, kwa alichokifanya fulani mimi namdhamini umra au namdhamini aende hija. Ni wewe mwenyewe namna gani utakavyoweza kujiuza. Kwa hiyo kwenye haya mashindano pia tumia fursa wewe kama wewe mshiriki ku make sure kwamba unazitrack zile opportunities ambazo zinatokea kwenye mashindano. Jambo jingine ambao kwa kwetu sisi washiriki, wengi wetu tumesoma tukiwa wadogo. Tahfidhul Qur'ani tumesoma vitabu mbalimbali, lakini kuna kadri tunavyokwenda juu kuna kundi tunakuwa tunaliwacha. Si ndio? Tumesoma na wengi madrasa. Wangapi waliweza kuendelea? Tumesoma na wengi shuleni huko walikuwa wazuri tu, wangapi waliweza kuendelea? So kuna watu hapa katikati wanakuwa wanapotea. Katika age ya form 4, A level pale, O level mpaka A level. Kuna watu kati hapa wanaondoka. Wakihisi either kusoma masomo ya dini ni kupoteza muda au ni ushamba. Kuna watu yani wakionekana tu kajihusisha na mambo ya kidini, anahisi kama wewe utakuwa hautakuwa wa kileo. Hapana. Unao uwezo wa kusoma dini, kuzingatia dini na sekula kwa pamoja, vyote vikaenda mstari mmoja. Kwanza nakwambia kabisa, siku zote, kwa mfano kama kwenye shule shuleni usije kukutana na mtu ambaye kahifadhi juzu 30, hata na kule pia anabutua. Umeweza kuhifadhi juzu 30 ukashindwa hivi physics, chemistry, biology. Ni kitu ambacho hakipo. Kwa hiyo niombe sana Tunajifunza hapa, lakini huu mwendelezo uendelee. Tusipoteze hichi kizazi kikapotea hapo katikati. Tukiendeleze. Na sisi ambao tunaosimamiwa tuhakikishe kwamba tunafikia yale malengo ambayo sisi tumejipangia. Yaani haitakuwa na tija kwamba tumefundisha vijana wa kutosha, tumetumia nguvu nyingi, afu baadaye tukakuta kwa maskani wanapiga story tu, wakati jamii yetu inaendelea kuharibika. Tuko pamoja jamani? Mtanange 2025
Na kitabu.
Tusome sana vitabu. Vitabu ndo kila kitu. Hata kuoga wewe mwenyewe huwezi kujua natakiwa nioge vipi bila kusoma kitabu. Hata maiti anaoshwaje unatakiwa usome kitabu. Au ndo ile baba yako amefariki, unakata kona huku, unataka kona huku. Sasa aibu za maiti pale zikitokezea, nani atazihifadhi kama hautosoma kitabu? Kwa wasia wangu mkubwa, kama ambavyo slogan yenu inavyosema tusomeni sana vitabu, na wakumbusha tukasome sana vitabu ili kupata huu mwendelezo, ili kupata vijana ambao wataweza kuikomboa jamii yetu. Jamii yetu imepotea. Zero, kakaangu Kasim pale nimekuwa nikimsikiza miaka mingi sana tangia mimi niko mdogo, namuona anagani ya mashairi. Leo nimepata nafasi ya kukutana pamoja, nashukuru sana. Mimi mmoja ni mdau wake na namfuatilia sana. Wakati inaanza alikuja akatoa shairi lake akasema Tanga leo imebadilika. Tanga leo imebadilika. Unaweza kulichukua ukalichukulia tu ni shairi, lakini ni ukweli. Ukitaja mashehe ambao waliotoka Tanga au vitu ambavyo vilikuwa vifanyika Tanga, alafu mtu akija leo akiiona Tanga ilivyo ni tofauti. Moja katika vitu ambavyo vinavyotuathiri vikubwa, mimi kwa upande wangu naona kuna vitu vya mila tunavichanganya na dini. Kuna vitu vya mila vipo Lakini dini ikiwepo ikishaongoza inabidi vya mila vinakuwa vitakiwa vikae pembeni. Sasa nani ambaye atakayeweza kulikemea hili wakati kuna watu wanasajisha mila zetu ziendelee? Sikatazi mila kwa mimi, lakini kama dini imesema twende hivi, basi tuchukue dini kwanza. Kama dini haijasema, kama kitu ambacho dini haikueleza tufanyeje, is okay. Tunaweza tukaangalia wataalamu wanasemaje. Lakini kama dini imeshatuwekea wazi tufanye hivi, tufanyeni. Kweli Tanga ya sasa kama ambavyo anavyosema mshairi imebadilika, na naamini sisi kama Waislamu ndio ambao kurejesha ile hali. Umagharibi umetuteka sana kiasi ambacho mpaka tunafika hali tunajisahau. Kuna vitu vya Kiislamu vinafanyika unakuwa unajiuliza hii ni dini au ni nini? Kwa hiyo ndugu zangu Wanatanga, na mimi ni Mwanatanga pia kwa sababu naishi Tanga, tujiangalieni sisi kwanza kabla hatujaangalia kwa jirani anafanyia nini. Mwisho kabisa ni nishukuru sana benki ya CRDB kupitia dirisha lake la Albaraka kuweza kudhamini haya mashindano, na kama ambavyo msoma risala alivyoileta na mimi nitaipokea na nitaiwasilisha kwa management yale yote ambayo nyinyi mmeona changamoto, kuweza kuangalia namna gani kama benki tunaweza tukasaidiana kwenye hili, na nitalichukua na nitalipeleka na nitafikisha ujumbe wenu kwa Head of Islamic Banking Rashid Rashidi, kwa make sure kwamba hii bajeti ya vifaa pamoja na zawadi kwa washindi kwa mwaka 2026 tuone kama Albaraka Banking tunaliangaliaje. Mwisho kabisa niwashukuruni sana kwa kunisikiliza na niwakaribishe sana, karibuni sana CRDB. Tupo kwa upande wa Tanga, tupo Ngamiani, Tanga mjini hapa soko la Uzunguni, tupo Handeni, tupo Kilindi, tupo Lushoto, tupo Korogwe, tuko Muheza, na CRDB ipo kwa ajili ya kuwasupport wananchi na kuweza kusupport zile mambo yote ya faida yanayoendeshwa na jamii, kwa sababu tuna hilo fungu kwa ajili ya jamii na kila mwaka tunakuwa tunalitoa. Asanteni sana Karibuni sana CRDB, karibuni kuiunga mkono Albaraka Banking. Asanteni sana.